yake mpya ya Only One King yenye mikwaju 16, ambapo ngoma ya kwanza ni Oya Oya na ngoma ya mwisho ni Happy alomshirikisha rapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana, na itakuchukua dakika 56 kuisikiliza hii album kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 16. Na final video ngoma hiyo imetoka leo ikiwa ni Oktoba 29, 2021. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, East Africa kwa ujumla, barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, kaeni mkao kula kwenda kuitazama video ngoma hii ya Bwana Mdogo ya Alikiba featuring Patoranking, na inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka muda huu imeshafikisha subscribers zaidi ya 1,160,000 pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza ukapita pale ukaweza kuitazama hii video ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Alikiba alomshirikisha msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Bana, tukianza na audio ngoma hii, of course iliachiwa wiki tatu zilizopita, nikimaanisha ilitoka official mnamo Oktoba 7, 2021, siku ambapo Ali aliachia official albamu yake mpya ya Only One King. Mpaka muda huu kwa upande wa audio ngoma hii still bado ina trend kwenye trend tabu ya nchini Tanzania kwa wiki ya tatu, huku ikiwa na wasikilizaji zaidi ya 700,000 pale katika mtandao wa YouTube within 3 weeks. Lakini pia tukija kwa upande wa uandishi wa ngoma hii, ngoma hii imeandikwa na mtu mzima Alikiba akimshirikisha mtu mzima Patoranking, na Renard director ambaye amehusika katika swala nzima la video production ya video hii ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Alikiba featuring Patoranking ni Karen White kutokea pale nchini South Africa. So director ambaye alihusika katika swala nzima la uandaaji wa video ya Oya Oya, nazungumzia ngoma namba 1 kutokea kwenye hii album ya Only One King ambayo mpaka muda huu imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.9 ndani ya wiki tatu pale katika mtandao wa YouTube. So director ambaye alihusika katika swala nzima la kushoot video ya Oya Oya ndo director ambaye amehusika katika hii video ya Bwana Mdogo ya Alikiba featuring Patoranking. Lakini pia location ya hii video imefanyikia pale visiwani Zanzibar. Kama utakumbuka, before mtu mzima Alikiba hajaizindua hii album ya Only One King, mtu mzima Patoranking alidondoka kutokea pale Lagos nchini Nigeria na akawasili hapa nchini Tanzania. Mara tu baada ya kuwasili nchini Tanzania, Alikiba alisafiri na mtu mzima Patoranking pamoja na timu yao nzima na kuelekea pale visiwani Zanzibar kwenda kuiandaa video ya ngoma hii ya Bwana Mdogo. So location imetumika pale visiwani Zanzibar, na kiukweli video ni kali ile kinoma noma. Kama wewe bado hujaitazama, kama nilivyokuambia, wahi mapema uende pale ukaitazame, ukaangalia unyama ambao umefanyika ndani ya video hii ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Alikiba featuring Patoranking. Of course director ambaye amehusika ndani ni director ambaye kiukweli ni mkali ile kinoma noma. Kama uamini, tembelea ile video ya Oya Oya ukaangalie pale, then urudi hapa kuja kuiangalia hii video ya Bwana Mdogo. Unaweza kuona zile ambavyo hu director amefanya unyama mwingi ndani ya kichupa hichi cha Bwana Mdogo cha Alikiba featuring Patoranking. Na of course maoni ni mengi sana pale katika mtandao wa YouTube kwa wale ambao tayari wameshaitazama video ngoma hii ya Bwana Mdogo featuring Patoranking. Of course nitakusomea maoni ya baadhi ya mashabiki ambao tayari wameshaitazama video ngoma hii pale katika mtandao wa YouTube mpaka muda huu. Nitaanza na huyu ambaye anakwenda kwa jina la Ali The Prime, anadai ya kwamba Alikiba wewe ni true definition ya King wa Bongo Flava nchini Tanzania, hauyumbishwi na kitu chochote na bado you still on top kwa zaidi ya miaka 20 sasa, you deserve to be a king. Huyu ni shabiki Ali The Dream. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Hela Limeshi kutokea pale K-Town, nikimaanisha Kigoma Town. Ye binafsi anadai ya kwamba Alikiba wewe ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Final kichupa chako ni kikali sana, tunakukubali sana huku kwetu Kigoma, endelea kutupa mziki mzuri. Lakini pia kuna shabiki anakwenda kwa jina la Kiba 001, nikimaanisha shabiki kutokea pale Mombasa nchini Kenya, anadai ya kwamba sisi wa Kenya tunakukubali sana, achana na huyo Shilole asikupotezee muda, you still deserve to be a king na still bado upo on top. Alikiba, endelea kutupa ngoma kali kila siku. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Drama, anadai ya kwamba ngoma ni kali, video ni kali sana, director Kalen White ametisha sana bana. Huyu anakwenda kwa jina la Nulu, anadai ya kwamba kiukweli ngoma ni kali sana, ni ngoma yangu pendwa kutokea kwenye albamu yako mpya ya Only One King. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la John Jeans, anadai ya kwamba Ali, you still bado on top, achana na drama za hapa na pale, achana na huyo Shilole, usimjibu. Of course kuna baadhi ya maoni mengi sana humu ndani na wengi wakiendelea kummention Shilole. Unafahamu ya kwamba kile ambacho wana kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni lile sakata la mtu mzima Alikiba na mwanadada Shilole all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, mara tu baada ya mtu mzima Alikiba kukana ya kwamba yeye hakumwalika Shilole kuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki katika uzinduzi wa albamu yake mpya ya Only One King, kitu ambacho Shilole kilimtoa pangoni na kuibuka na kuanza kumdondoshea mapovu mtu mzima Alikiba, akaenda viral kinoma noma na kudai ya kwamba Alikiba wanaomuita King still bado wanamdanganya sana, kimuziki hamuwezi Diamond hata siku moja, na ndio maana mtu mzima Diamond amemgaragaza kwa miaka mingi. So unaweza kuona vile ambavyo bifu hili of course day to day itazidi kuwa kubwa, kwa sababu tayari maelewano kati ya watu wawili hawa hayatokuwepo kuanzia this time ninavyokusanua. Lakini pia kama wewe ni shabiki ambaye tayari umeshaitazama hii video ya bwana mdogo ya Patoranking featuring not Patoranking, Alikiba featuring Patoranking, dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi video ngoma hiyo unaionaje? Video ni kali ama ni ya kawaida? Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.